MCL Digital.
Naitwa Innocent Mashauri, karibu kwenye MCL Digital Kimataifa. Habari kamili. Viongozi wakuu wa Umoja wa Ulaya leo wametia saini makubaliano ya mwisho ya kukamilisha mchakato wa Uingereza kujitoa katika umoja huo, Brexit. Kutiwa saini mkataba huo na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na Rais wa Baraza Kuu la umoja huo Charles Michel kutawezesha kuwasilishwa kwake mbele ya Bunge la Ulaya Januari 29 ili kuidhinishwa. Wanadiplomasia wanaowakilisha nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya wataridhia makubaliano hayo kwa maandishi ifikapo Alhamisi inayokuja, kuwezesha Uingereza kutoka ndani ya umoja huo usiku wa manane wa Januari 31. Akizungumzia hatua hiyo, Rais wa Baraza Kuu Charles Michel amesema licha ya kwamba mambo yatabadilika baada ya Brexit, lakini anajitayarisha kukaribisha mwanzo mpya wa ushirikiano kati ya umoja huo na Uingereza. Maelfu ya raia wa Iraq leo wameandamana kwenye viunga vya mji mkuu Baghdad kuitikia wito wa kiongozi mashuhuri wa kidini wa kupinga uwepo wa vikosi vya jeshi la Marekani nchini humo. Waandamanaji walipeperusha bendera za taifa na kupaza sauti za kauli mbiu za kuipinga Marekani inayoongoza muungano wa kijeshi dhidi ya kundi linalojiita Dola la Kiislamu nchini Iraq na Syria. Maandamano hayo yaliyoitishwa na Moqtada al-Sadr yanalenga kuishinikiza Washington kuondoa vikosi vyake vya jeshi kufuatia shambulizi lililofanywa na nchi hiyo kwa kumuua jenerali wa jeshi la Iran na mkuu wa kundi la wanamgambo nchini Iraq. Sadri anapinga uingiliaji wote wa kigeni nchini Iraq na hivi karibuni alijisogeza karibu na Iran ambayo washirika wake wanadhibiti taasisi muhimu za taifa tangu uvamizi wa Marekani nchini Iraq mwaka 2003. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel leo anakutana na Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki mjini Istanbul kwa mazungumzo yatakayotuama juu ya hatma ya mkataba wa uhamiaji kati ya Uturuki na Umoja wa Ulaya utakaosaidia kupunguza wimbi la wakimbizi barani Ulaya. Mkataba huo uliopigiwa upatu na Ujerumani uliutaka Umoja wa Ulaya mwaka 2006 kutoa msaada wa hadi dola bilioni 6.6 kwa Uturuki kuishawishi serikali mjini Ankara iwazuie wahamiaji kuondoka Ugiriki na kuingia Ulaya. Mkutano kati ya Merkel na Erdogan unakuja wakati kuna wasiwasi wa kuzuka upya wimbi la wakimbizi kutokana na maelfu ya watu kukimbia mashambulizi mapya ya serikali ya Syria katika jimbo la kaskazini mwa nchi hiyo. Tayari idadi ya wakimbizi wanaoingia Ulaya kutokea Uturuki imeongezeka mwaka uliopita baada ya watu wanaokimbia machafuko ya Syria na Afghanistan kuwasili Ugiriki na kusababisha msongamano mkubwa katika kambi za kuwahifadhi. Mataifa yaliyo jirani na Libya yamelaani uingiliaji wa kigeni katika mzozo wa taifa hilo la Afrika Kaskazini wakati wa mkutano mjini Alger unaonuia kutafuta suluhisho la kisiasa nchini Libya. Mkutano huo ulioandaliwa na Algeria hapo jana uliwaleta pamoja mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka Tunisia, Misri, Chad na Mali pamoja na wale wa mataifa ya Sudani na Niger. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas pia alialikwa kwenye mkutano huo. Washiriki walisisitiza umuhimu wa kuheshimu uhuru wa Libya na mipaka yake na kutoa wito wa pande hasimu kutatua mzozo kwa njia za amani. Mazungumzo ya mjini Alger yamefanyika siku kadhaa tangu mkutano wa kimataifa juu ya Libya ulioitishwa mjini Berlin, ambako viongozi wa ulimwengu walikubaliana pamoja na mambo mengine kuheshimiwa marufuku ya kuingiza silaha nchini Libya. China inaharakisha ujenzi wa hospitali mpya ndani ya muda wa siku 10 ili kuwatibu wagonjwa wa kirusi hatari cha korona ambacho tayari kimeshasambaa kwa mamia ya watu. Hospitali hiyo inayojengwa kwenye mji wa Wuhan ambako soko lake la samaki ndilo kitovu cha mlipuko wa kirusi hicho inatarajiwa kuwa tayari ifikapo Februari 3 kuhudumia idadi ya wagonjwa inayoongezeka. Tayari watu 830 wameambukizwa kirusi hicho huku 26 wakipoteza maisha na mamilioni wengine wamewekwa chini ya karantini katika juhudi za kujaribu kudhibiti kusambaa kwake. Wakati huo huo, safari za ndege kati ya mji wa Moscow na Wuhan zimesitishwa kutokana na wasiwasi wa kuenea kwa virusi vya korona. Hayo yanajiri wakati taasisi inayoshughulikia kinga na chanjo za maradhi duniani imesema chanjo dhidi ya kirusi hicho inaweza kupatikana katika kipindi cha mwaka mmoja unaokuja. Na msemaji wa shirika la chakula na kilimo la Umoja Mataifa FAO ametoa wito kwa kutolewa kwa msaada ili kukabiliana na athari za nzige katika kama vile ukosefu wa chakula, utapiamlo na kuathirika kwa mfumo wa maisha ya kila siku. Ethiopia, Kenya na Somalia zinapitia wakati mgumu kukabiliana na makundi ya nzige ambako haijawahi Kutokea hapo kabla kunakoathiri mazao ya kilimo, limesema shirika la FAO. Shirika hilo linahofia kwamba idadi ya nzige hao huenda ikaongezeka mara 500 zaidi ifikapo Juni mwaka huu. Ethiopia na Somalia hazijawahi kushuhudia nzige wa aina hiyo kwa kipindi cha miaka 25, huku Kenya ikiwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 70. Shirika la FAO limesema hivyo mapema wiki hii. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.